Mtazamaji wa M04 TV, jinsi ambavyo tulitangulia kukuambia kwenye video zetu zilizotangulia awali, tuko katikati mwa uwanja wa Mulwanda Primary. Hapa ndipo patakapoandaliwa awamu ya 4 ya mashindano ya Fabulous Tournament. Mtazamaji, jinsi ambavyo tulikueleza, tumekuja kuungana na kamati andalizi na pia tuweze kuangalia uwanja mwenyewe jinsi ambavyo unakaa. Ukiweza kuangalia kule nyuma, mtazamaji wangu, utaweza kuangalia kwamba vijana wanajipasha misuli moto kuweza kujiandaa kwa sababu ya makala haya ya awamu ya 4. Jina langu ni Vincent Okinda na kando yangu niko na
Kingogo mtoto wa mama First Officer.
waambie wewe ni nani Kingogo bana?
Okay, mimi kwa majina naitwa Godwin Ambundo, lakini jina la kazi sana nalipenda kama Kingogo Godwin, ya? Alright kabisa. Mimi nafurahia sana manake siku zote wanasema kwamba bwana watoto tu expose talent pale vile ama tunaosha talanta. Nimefurahishwa sana kuona M04 TV inakuja pale uga wa Mlwanda pale ambapo Fabulous Boys ndio huchukua nafasi. Kwa hivyo mandhari tutajadili kama ya Mlwanda, lakini ukijua kwamba mandhari umuhimu wake ni nini, basi inakuza talanta ya michezo haswa kabisa.
Kingogo, ukiwa wewe ndo baadhi ya kamati ambayo wanatangulia kwa sababu ya kuweza kutangaza hizi haya makala, unajihisi aje kakangu? Unajihisi aje awamu hii? More energy?
Kabisa, more energy ulivyosema. Maanake siku zote unasema kwamba sisi kama wanakamati tunafurahishwa sana kuchapisha hizi habari. Siku zote nakuja kwamba tunasema kwamba hii mechi lazima tuitandike, watu wa M04 TV wafurahie zaidi. Wanajua kwamba Fabulous Tournament ipo pale ngangari kabisa. Maanake sisi watangazaji ama vile tunavyo talanta ya utangazaji tunafurahia sana, tunasikia kwamba Fabulous Boys Tournament ipo, sisi tunajitolea kwa nguvu sasa hivi. Kwa hivyo kama mimi mwanakamati nafurahishwa sana na pia nimejihami zaidi kungoja ile fourth edition ambayo nazungumzia siku zote.
Ni Kingogo Ambundo ambaye huwa muda mwingi mtazamaji wanashirikiana na Papa Ken kuweza kuhakikisha kwamba unapata sauti zilizokwenda shule zikahitimu zikarejea kwa sababu ya matangazo ya hapa hapa katika uwanja wa Mlwanda Primary School, mahali ambapo nimekueleza kwamba panaandaliwa matayarisho na mashindano ya Fabulous Tournament. Awamu hii itakuwa awamu ya 4 mtazamaji wangu. Unavyoangalia mandhari yametulia, kama ni nyasi zimeota. Wewe cha muhimu niweze kujitayarisha, tafuta team captain, tafuta coach wako, mwambie kwamba mashindano haya yameshang'oa nanga na registration inaendelea. Mtazamaji, uweze kufika mahali ambapo panafaa kwa timu yako, uweze kupata habari. Habari zote mtazamaji utakuwa unazipata kupitia channel yako nambari 1 ya M04 TV katika ukurasa wetu wa Facebook na pale YouTube at M04 TV. Tufuatilie, subscribe pale uweze kukaa pamoja na wanafamilia, kwani hapo habari zote za tournament hii ama za makala haya ya awamu ya 4 ya Fabulous Tournament yatakuwa yanachapishwa pale. Na mashindano haya fahamu fika kwamba yanafanyika katika ward ama ward ya Kisa Central hapa katika sub county ya Khwisero. Mtazamaji, yatakuwa makubwa zaidi, kwani timu hata kutoka nje ya mipaka zimeweza kualikwa. La mwisho kakangu, tukimalizia,
Okay, labda kwamba niwaambie kwamba wale wanaotazama M04 TV sasa hizi, niwaambie kwamba mupo katika sehemu nzuri zaidi. Tuzidi kufuatilia hapa. Tulivyoambiwa kwamba awamu ya 4 inayokuja Fabulous Tournament, bwana tarajia zaidi kusikia sauti hizi zitakazo kupeperushia matangazo bora zaidi. Na pia tarajia kupata mambo ambayo tutakuwa tunayachipua zaidi, kusema kwamba mama zetu, vijana, wazee pamoja na wasichana hatakuwa tunawaacha nyuma, bila shaka zaidi kuambia kwamba tunawasukuma zaidi. Inaenda kwenye Facebook yako ama ulivyoambiwa kwenye YouTube yako, subscribe to M04 TV, zidi kufuatilia zaidi na utaburudika na utaona kwamba kweli tunakuza talanta hapa Kakamega County.
sitaongezea mengi mtazamaji wangu. Nyuma ya kamera bwana Silas Abogo, ukiweza kuangalia mandhari yameweza kupendeza, miti nayo imeweza pia kuachilia kibaridi. Mtazamaji, hadi wakati mwingine, zidi ku keep it at M04 TV. Jina langu Vincent Okinda, Mwenyezi Mungu akulinde.
Okay, ladies and gentlemen, this one is one of the best station, M04 TV. Na leo najua kwamba tuko fresh tena zaidi hapo nyumbani. Hii hapa ni Khwisero Sub County, Mlwanda location. By the way, ladies and gentlemen, last time tulikuwa hapa na Fabulous Tournament, ikawa iko bado chini kwa chini. Leo hii tunakuletea bashasha mbaya tena zaidi ambayo itakuwa inakuchezea kwa mwendo wa aste bini aste, ikiwa partnered and M04 TV. Ladies and gentlemen, mimi nataka tupate pamoja. Inamaanisha kwamba kama unataka station ambayo saizi inavuma, one of the trending station is M04 TV. You can like it and subscribe it. By the way, On the ground is Mlwanda Primary School. Itakuwa inapiga kasi burudani tena zaidi. Kutana na mtoto mjomba live na mitambo pamoja na Vincent Okinda, tukiwa tunakupigia kazi burudani. Kazi burudani tena zaidi ambao utakuwa unafurahia moja baada ya nyingine. Lakini kumbuka kwamba M04 TV is the senior, the station trending this world. Like it and follow.
Right, mtazamaji wetu wa M04 TV, natumai kwamba u buheri wa afya, na hapa tulipo ni katika maeneo ya Kakamega County, ukipenda maeneo ya Khwisero. Leo nataka nikujuza kwamba hapa ndipo mahali ambapo Fabulous Tournament imefanyika tangia jadi. Tulikuwa na first edition, tukawa na mjarabu wa pili, mjarabu wa tatu, vile vile na tuko na mjarabu ambao utakuwa unacheza wa nne, na vile vile nataka nikujuza kwamba utakuwa unafikaje katika sehemu hizi za Mlwanda, mahali ambapo Fabulous Tournament itakuwa inachezwa kuanzia hapo Disemba. Na hii njia ambayo itakuwa inachomoka hapa kutoka Buyango, kutoka kule hapa Bunyore, bila shaka nje ya kuelekea Mumias. Utapata kwamba utafikia hapa mahali ambapo anaitwa Mlwanda, na bila shaka tena zaidi unapofika kwa hii barabara ambayo inaelekea Mumias, utakuwa unafika mahali ambapo wameandika St Stephen's Mlwanda Secondary School. Kuna signpost ambayo itakuwa inakueleza bila shaka mtazamaji wetu, na vile vile unapofika pale tuko na kionyesho ambacho kitakuwa kuonyesha kwamba uingie pale ambapo unastahili kuingia katika shule ya msingi ambayo itakuwa na michezo hiyo au mjaribu huo ambao utakuwa unacheza mechi hiyo ya Fabulous Tournament. Na msikilizaji, nataka nikujuza kwamba kuna mengi ambayo tumekuandalia siku hii ya leo, na haya mengi ambayo tumekuandalia ni kwamba yatakuwemo ambapo tutakuwa na michezo ya watoto wa kike, na vile vile tutakuwa na mabanati na mabinti wote watakuwa wanacheza katika sehemu hizi. Ikumbuke kwamba magulama ambao watakuwa wanacheza sehemu hizi watakuwa wale magulama ambao wameweza kubobea, maanake walicheza mara ya kwanza na vile vile wakacheza mara ya pili, ya tatu, na vile vile wako na tajriba pana zaidi ya kucheza mara ya nne. Mechi haitakuwa rahisi, itakuwa ngumu tena zaidi. Kwa hivyo nasema kwamba nyinyi nyote familia ya Fabulous Tournament pamoja na M04 TV, mashabiki wote tuungane ili tuwe kitu kimoja, ili ya kwamba tuhakikishe kwamba tunakuja kusaidia watoto wetu kitalanta. Mimi wananiita mtoto mjomba, na bila shaka mimi ni mtangazaji wako wa M04 TV, station ambayo inaaminika humu nchini Kenya, na hii ndio station ambayo inaaminika humu nchini Kenya kabla za zingine zote kuanza kutamba. Kumbuka kwamba unaanza kutamba na M04 TV. Hii ndio station ambayo inaaminika humu nchini Kenya. Mimi niite Kennedy Ocholi.
Right kabisa mtazamaji wetu wa M04 TV, siku zote tunakujuza kwamba hapa ndipo ambapo tunajadili mambo ambayo ni hisia zako wewe mwenyewe. Hivi sasa tuko katika eneo la Mlwanda. Hapa ndipo ambapo siku zote tunakuambia kwamba tunakuja na matangazo burudani kabisa. Tunakuja kufuatilia mambo ambayo tunaweza kueleza kwamba ni yepi ambayo tunaweza kuyafuatilia. Hapa na mimi msikilizaji, upo katika eneo la Mlwanda na unavyotazama mkono wangu wa kiume hapa hivi, unaona kwamba kuna vibanda tofauti ambavyo vimezidi kujenga hapa, kuna watu tofauti aina ainati, na pia nakwenda kujuza kwamba watu hawa wanamaanisha nini. Nakumbuka kwamba unawapata ndani ya M04 TV peke yake. Upande wa mkono wangu wa kike sasa hivi unaona kwamba kuna haya mambo ambayo ama shughuli zinazidi kuendelea hapa hivi. Labda pia mimi nikuweza kujuza kwamba hapa ndipo ambapo siku zote nakwambia kwamba najadili mambo ambayo yanaweza kuleta manufaa katika kaunti ya Kakamega na pia eneo bunge la Khwisero. Hivi sasa msikilizaji, jua kwamba hii ni M04 TV inakuja sasa awamu ya 4 kukuletea matangazo burudani kabisa ndani ya Fabulous Boys Tournament. Ukiwa hapa msikilizaji, mimi niye mtoto wa mama First Officer Kingogo Godwin, niko mahali hapa na kujuza kwamba niko na wenzangu hapa vile vile Papa Kennedy, utamsikiliza pale akikupa matangazo ya Fabulous Boys Tournament. Vile vile niko pale mtoto wa mama First Officer Kingogo Godwin na kujuza kwamba M04 TV is one of the trending stations. Sasa wewe kile kitu ambacho unatakiwa kufanya, tufuatilie hapa ndani ya media yako, enda kwa YouTube yako, subscribe M04 TV, like it, follow. Na kujuza kwamba hapa ndipo sasa hivi tunakuja na mambo ambayo yanazidi kuonekana, yanazidi kutendeka zaidi. Mimi niite mtoto wa mama First Officer Kingogo Godwin nikiwa ndani ya M04 TV. Bila shaka msikilizaji na mtazamaji wetu wa M04 TV, sasa tunakuja mara ya pili tena kukujuza kwamba sehemu ya Mlwanda ndio ile sehemu ambayo imezidi kuvuma zaidi. Unapoangalia upande wangu wa nyuma pale, kuna ile signpost tumeweka pale kama vile Hivi tunakujuza kwamba Mulwanda ndiyo ile sub location ambayo inakuja kukuletea manufacture zaidi ama manufacture ambayo inaweza kutendeka ndani ya M04 TV. Na kumbuka kwamba the only station inakuletea mambo yanayofanyika Mulwanda, Khwisero sub county, Kakamega County ni Mulwanda, ni M04 TV peke yake. Hivi sasa naomba tu kwenda kwa YouTube yako, una subscribe, una like, alafu unasema kwamba M04 TV ndio the only station trending in East African world. Hivi sasa hapa niko maeneo ya Mulwanda na kujuza kwamba hapa ndipo unatarajia tournament yako na matangazo kupeperushwa zaidi ya Fabulous Boys Tournament under M04 TV. Enda kwenye YouTube yako, like it, follow and comment something, you will be good. I'm your voice, First Officer King Gogo Godwin.
Okay, my brothers, ladies and gentlemen, leo hii tunataka tukuambie kwamba moja ambayo inapendeza stesheni inavuma humu nchini Kenya ni M04 TV, na M04 TV ni stesheni ambayo itakuwa inakuletea habari ambazo zinachipuka humu nchini Kenya, masuala ambayo inachipuka tena zaidi katika maisha ya vijana, katika maisha ya siasa, katika maisha ya Ukristo. Kwa hivyo ni moja kwa moja tu wewe uanze kusubscribe na kufuatilia huu mtambo ambao unaitwa M04 TV. Hii ni moja kali ambayo itakwenda kuletea kila kitu wakati ambapo unautaka. Mimi naitwa Mtoto Mjomba, every Monday on M04 TV Live. Follow it and like it.